Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube Radio Maria Tanzania, karibu katika kipindi chetu cha Mbiu ya Heri, ambapo ni mwendelezo wa vipindi vinavyokujia kutoka katika seminari hii kuu ya kitaifa ya Familia Takatifu Mwendakulima iliyopo Jimbo Katoliki la Kahama. Katika mada yetu ya leo tutazungumzia wito wa wongofu katika maandiko matakatifu. Kwa niaba ya wote waliokuandalia mada hii, utakuwa pamoja nami Frateri Jackson Kivamba wa Jimbo Katoliki la Singida, ninayesoma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Kitaifa ya Familia Takatifu Mwendakulima. Kabla ya kuanza kipindi chetu, karibu tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, kikao cha hekima, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika mada yetu ya wito wa uongofu katika maisha ya Mkristo. Uongofu ni wito unaotualika kufanya mageuzi katika maisha yetu kutoka katika hali ya dhambi kuelekea kwenye maisha ya ukamilifu, yaani kupokea ujumbe wa Yesu Kristo na kuuishi. Uongofu unatudai kusikia sauti ya Mungu na kutimiza mapenzi yake katika maisha yetu ya kila siku. Uongofu, toba, msamaha na upatanisho ni mambo yenye uhusiano wa karibu sana katika maandiko matakatifu. Uongofu ni msingi wa mang'amuzi ya maisha ya Mkristo kwa sababu ni ujumbe mahususi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika uongofu, kinachohitajika zaidi ni upya wa maisha, yaani mageuzi kutoka kwenye hali ya giza kuelekea kwenye nuru, yaani kuacha utu wa kale na kuvaa utu mpya, kufanya mabadiliko ya fikra na mioyo ili kupokea mtazamo wa Yesu Kristo. Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, sasa tukaone maana ya uongofu. Uongofu una maana kuu mbili. Moja, uongofu ni kuigeuza mioyo yetu kunakoashiria maisha ya ndani ya nafsi zetu. Na mbili, uongofu ni kurudi kwa Mungu, kwa sababu tunapotenda dhambi tunakuwa mbali na Mungu. Hivyo tunapaswa kumrudia Mungu kwa njia ya toba na kufanya yale yanayompendeza. Yesu alianza kutangaza habari njema kwa mwito wa kutubu na kuiamini Injili. Rejea Injili ya Mwinjili Marko sura ya kwanza aya 14 hadi 15. Hapa Yesu anatoa mwaliko wa toba, anatuita kwenye uongofu wa maisha. Hivyo uongofu unatudai kuingia kwenye mabadiliko ya maisha kutoka kwenye mambo yaliyokuwa hasi na kuelekea kwenye mambo yaliyochanya. Kwa maneno mengine, uongofu unatualika kwenye mabadiliko ya tabia, yaani kuziacha tabia zisizofaa na kujenga tabia zinazofaa, yaani kuyajenga maisha mapya yanayompendeza Mungu pamoja na watu. Maana yake ni maisha yanayoleta ushuhuda wa imani yetu. Uongofu ni tendo la kumrudia Mungu linaloashiria ufuasi kamili wa maisha ya utakatifu. Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, sasa tukaangalie hatua tatu muhimu za uongofu. Moja, kuipokea na kuitangaza habari njema. Mbili, kumrudia Mungu. Tatu, kuwa na bidii ya kuiacha dhambi. Hatua zote hizi tatu za uongofu zinaonekana wazi katika maandiko matakatifu kwenye masimulizi ya mwanamke Msamaria, Zakayo na Maria Magdalena. Mathalani katika Injili ya Yohane sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 42, Yesu anakutana na mwanamke Msamaria, anaanza mazungumzo naye huyo mwanamke na anagundua tunu ya maji ya uzima inayomletea utambuzi wa dhambi zake na mabadiliko ya maisha yake. Hatimaye huyo mwanamke anakuwa ni sehemu ya hiyo habari njema na anageuka kuwa misionari wa kwanza wa kuitangaza habari njema ya Yesu, na kijiji chake chote kinageuka na kumwamini Mungu. Wito wa uongofu ni wito wa ulimwengu mzima, kwani Watu wote wanahitaji kuongoka. Kufuatana na mafundisho ya Mtakatifu Paulo, uongofu unahitajika kwa Wayahudi na Wayunani kwa sababu wote wapo chini ya dhambi. Rejea waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 3 aya ya 9. Kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Rejea waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 3 aya 23. Hata hivyo, kila mtu ana uwezo wa kuitikia upendo na msamaha wa Mungu usio na mipaka wala masharti. Ndiyo maana Yesu alikuwa pamoja na watoza ushuru, wenye dhambi na wale wote waliotengwa na jamii, ili nao waweze kuitikia na kupokea ujumbe wa Mungu. Ndiyo maana Yesu alikuja kuwatafuta wenye dhambi, yaani waliopotea, yaani mimi na wewe. Katika jitihada za maisha ya uongofu, jambo la kwanza tunalokutana nalo ni upendo wa Mungu usio na kikomo, unaonekana kwa njia ya msamaha wa dhambi zetu. Hivyo sisi sote tunahitaji toba na huruma ya Mungu kwa njia ya msamaha wake, kwa maana sisi tu wakosefu. Toba ni utambuzi wa maamuzi na matendo yetu mabaya na jinsi yanavyoharibu wenzetu, ulimwengu na nafsi zetu wenyewe. Ni utambuzi wa kwamba tunaona udhaifu katika maisha yetu ya kiroho na ni sehemu mojawapo ya habari njema. Hivyo tunapaswa kusaidiana ili kumrudia Mungu kwa moyo wa toba na kuonja upendo na msamaha wake kwetu sisi. Sasa tukaangalie nyanja za uongofu. Moja, uongofu binafsi, na pili ni uongofu wa jumuiya. Uongofu binafsi unajumlisha wajibu alionao mtu katika kuipokea habari njema ya Kristo na kumtumainia yeye. Na uongofu wa jumuiya unajumlisha ushirika kamili wa kila mtu katika kazi za kitume za kanisa, yaani mchango wa kila mmoja kama mbatizwa katika kanisa. Kwa hiyo uongofu kwa upande mwingine ni tendo la kimungu linalomvuta mwanadamu kwenye maisha ya utakatifu. Sisi sote tu wakosefu tunahitaji neema ya Mungu ili tuweze kuongoka. Basi tunaweza kujiuliza, je, tunahitaji kuongoka kutokana na nini? Kuna maeneo mengi sana katika maisha yetu yanayohitaji uongofu, hivyo tunahitaji kuongoka. Moja, kwa kukosa upendo kwa wenzetu. Mbili, kutokana na kiburi cha kiroho na mali, ambapo kiburi cha kiroho huhusisha vipaji vyetu, imani yetu, elimu kuhusu dini, ibada na uchaji. Na pia kiburi cha mali chaweza kuhusisha bidhaa, fedha, kazi au kipato. Na tatu, kuna haja ya uongofu wa pamoja katika jamii yetu na ulimwengu mzima kwa ujumla. Kuna mambo mengi yanayoendelea katika nchi zetu kama vile ukandamizaji, mmomonyoko wa maadili, ufisadi, mauaji, ushirikina, ukabila, ubinafsi, ukatili, utekaji, maisha ya anasa bila kujali wenye shida. Tunapaswa kutambua kuwa uongofu unaanzia ndani ya nafsi zetu. Shauku ya kumrudia Mungu ni mwanzo wa uongofu. Mtu asipotaka kusamehewa na Mungu, Mungu hawezi kumlazimisha mtu huyo kuongoka. Shauku ya kuongoka ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tukirejea Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 10, pia Injili ya Luka sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 10, na Injili tena ya Yohane sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 42. Kwani yeye ndiye atoaye neema ya uongofu kwa watu wote, kwa maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wapate kutubu na kupata wokovu. Rejea waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya ya 9. Uongofu unaambatana na maamuzi kamili. Tunaweza kubadilika kama tumeamua na tupo tayari kubadilika. Hakuna shinikizo kutoka nje linaweza kutufanya tubadilike. Tukiwa tayari kujiweka karibu na neema ya Mungu, tunaweza kuwa katika nafasi nzuri ya kubadilika. Njia pekee ya kushirikiana na neema ya Mungu ni kutambua kuwa sisi tu wakosefu na tunahitaji huruma na msamaha wa Mungu, kama vile Mfalme Daudi alivyotambua baada ya kuzama dhambini. Ukirejea kitabu cha pili cha Samueli sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 13, na Zakayo naye alipotambua hali yake ya dhambi, tukirejea Injili ya Luka sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 10.
Mungu humpa mtu shauku ya kuongoka kwa njia ya ishara kama ilivyokuwa kwa Musa. Mungu alizungumza na Musa katika kijiti kilichokuwa kinawaka moto. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 10. Pia Mungu anaweza kuleta ujumbe wa uongofu kwa mkosefu kwa njia ya viumbe vyake kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Paulo mtume wa mataifa aliyepigwa na mwanga. Tukirejea katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 aya 12 hadi 23. Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, sasa tukaangalie aina za uongofu. Moja ni uongofu wa hisia, mbili ni uongofu wa kiakili na tatu ni uongofu wa kidini. Mfano wa mwana mpotevu, tukirejea Injili ya Luka sura ya 15 aya ya 1 hadi 32. Tunaweza kusaidia kueleza aina hizi tatu za uongofu. Mwana mpotevu alipotumia mali zake zote alizopewa na babaye, alipokuwa hana chochote cha kula, alitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe. Bila shaka alijihisi vibaya na kulia sana sababu ya makosa aliyotenda. Kwa hakika aliyajutia sana makosa yake. Hali hii inaitwa uongofu wa hisia. Pia mwana mpotevu hakuishia tu kwenye uongofu wa hisia, bali alifanya tafakari na kufanya maamuzi ya kurudi kwa babaye. Hali hii inaitwa uongofu wa kiakili. Na baada ya kupanga kurudi kwa babaye, mwana mpotevu aliona ni vyema kutekeleza kwa vitendo kile alichokiamua kwa kufanya safari kwenda kwa babaye na kukiri makosa yake, na huu ni uongofu wa kidini. Tunaweza tukajiuliza, kwa nini tunahitaji kuongoka? Tunahitaji kuongoka, moja, ili kufanya muunganiko na Mungu. Mungu ndiye chanzo cha uongofu, ni neema yake tusiyostahili ambayo hutuvuta mioyo yetu kwake, upendo wake usio na masharti, rehema yake na utakatifu wake kuvuta mioyo yetu na kutuongoza kwenye toba. Hii inafanana na mafundisho ya Paulo juu ya neema ya Mungu inayotufanya tuweze kutoka. Kirejea waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 2 aya 8 hadi ya 9. Ni wito unaotoka kwa Yesu Kristo kama habari njema kwa wadhambi wote. Tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ukirejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 4 aya 12 na Injili ya Marko sura ya 1 aya 15. Katika mahubiri ya kanisa, wito huu unalengwa kwanza kwa wale ambao bado hawamjui Kristo na Injili yake. Lakini wito wa Kristo wa uongofu unaendelea kusikika katika maisha ya Kristo. Mbili, kupata neema ya Mungu. Hii ndiyo sababu ya msingi na umuhimu zaidi ya uongofu. Uongofu ni zawadi ya Mungu, si kitu tunachoweza kupata kwa juhudi zetu wenyewe. Kurejea waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 2 aya 8 hadi ya 9. Neema ya Mungu ambayo ni upendo wake na msaada wake wa bure ndiyo msingi wa wokovu wetu. Ni Mungu anayeanzisha mchakato huu kwa kuwavuta watu kwake. Rejea Injili ya Yohane sura ya 6 aya 44. Tatu, kuyatimiza mapenzi ya Yesu Kristo. Yesu Kristo Mwokozi wetu anayetualika kutubu na kuiamini Injili ili tuweze kuwa raia wema wa ufalme wake. Neema ya Mungu inafanya kazi kupitia imani katika Yesu Kristo. Imani si kitu kukubali ukweli kuhusu Yesu, bali ni kumwamini kama Bwana na Mwokozi. Ni kumwamini kama mwana wa Mungu aliyekuja duniani kufa kwa dhambi zetu na kufufuka tena akipata ushindi juu ya kifo na dhambi. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 aya ya 9 hadi ya 10 na waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 14 aya ya 1 hadi ya 4. Kanisa Katoliki linafundisha kwamba imani hii ni zawadi ya Mungu mwenyewe inayofanya kazi pamoja na neema inatufanya tuweze kupokea uongofu. Ni kupitia imani hii kwamba tunakuwa sehemu ya mwili ya Kristo, yaani kanisa. 4. Toba na kutambua dhambi. Uongofu unahusisha kutambua hali yetu ya dhambi na kujuta kwa dhati kwa makosa yetu. Hii ni kutambua dhambi zetu za wazi, bali pia dhambi za asili zilizo ndani ya mioyo yetu.
Toba ni mabadiliko ya akili na moyo, kugeuka kutoka kwa dhambi kuelekea Mungu. Yesu alihubiri toba na msamaha wa dhambi, tukirejea katika Injili ya Luka sura ya 13 aya 3 na Injili ya Mathayo sura ya 4 aya 17. Katika Kanisa Katoliki tunafundishwa kwamba toba ni muhimu kwa ajili ya kupokea msamaha wa dhambi na kuingia katika uhusiano mpya na Mungu. Sakramenti ya upatanisho au msamaha inatoa njia ya kipekee kwa msamaha wa dhambi baada ya toba ya kweli. 5. Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni nguvu nyuma ya uongofu. Mungu anatuonyesha upendo wake kwa kupitia Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu. Rejea katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya 16. Upendo huu hauna masharti na hujapimwa na matendo yetu. Ni upendo wa bure kabisa ambao unatufanya tuweze kupokea uongofu. Katika Kanisa Katoliki tunafundishwa kwamba upendo huu wa Mungu huendelea kutufanya tuweze kuishi maisha ya Kikristo tukimtii na kutumikia. 6. Matendo ya upendo kwa jirani. Ingawa uongofu hutokana na neema ya Mungu na imani katika Kristo, matendo ya upendo na matokeo ya asili ya imani yetu ya kweli. Pia matendo haya si njia ya kupata uongofu, bali ni ushahidi wa uongofu wetu. Rejea waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 2 aya 14 hadi 26. Yesu anatufundisha kwamba upendo kwa Mungu kwa jirani ndiyo amri kuu. Kirejea Injili ya Mathayo sura ya 22 aya 37 hadi 40. Matendo ya upendo ni muhimu kwa ajili ya ukuaji wa kiroho na ushuhuda wa imani yetu katika kuelekea uongofu. 7. Utakatifu. Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Mungu mwenyewe ni mtakatifu. Hivyo basi kila mtu anaalikwa kupata uongofu ili tuweze kuelekea wito wetu wa utakatifu. Roho Mtakatifu hututia nguvu inayofanya kazi katika uongofu wetu. Yesu ndiye anayetufanya tuweze kupokea na kuelewa neema ya Mungu, kutubu dhambi zetu na kuishi maisha ya Kikristo. Roho Mtakatifu anatufundisha, kututia nguvu na kututia moyo katika safari yetu ya imani. Ukirejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya 16 hadi 17. Yeye ndiye anayetufanya tuweze kuwa watoto wa Mungu na kuishi maisha ya utakatifu. Ndugu mpenzi mtazamaji, sasa tukaone mambo yanayoweza kutusaidia katika safari ya wokovu. 1. Kufanya bidii ya kutafuta uongofu. Tukitaka kupata uongofu, tunapaswa kila siku tuwe na bidii ya kutafuta uongofu kwa njia ya mazoezi ya kiroho ili kuvishinda vilema vyetu. Hatupaswi kukata tamaa wala kuruhusu hali ya ulegevu, kwani hali hiyo inaweza kuturudisha nyuma katika safari yetu ya uongofu. Pili, tunapaswa kuitegemea huruma ya Mungu. Tunapaswa kutegemea huruma ya Mungu kwani Mungu hamchukii mkosefu bali huchukia dhambi. Hivyo tuna wajibu wa kuomba msamaha kwa Mungu. Tatu, kuomba msaada wa maombezi. Katika safari ya wokovu tunahitaji wengine watuombee ili tuweze kupata neema ya wokovu. Maombi ya wenzetu yana nguvu sana. Sote tunafahamu jinsi sala za Mtakatifu Monika zilivyomsaidia mwanaye Agustino aweze kuiacha njia ya kipagani na kuongoka katika kadhalika. Nasi tunahitaji kuwaomba wenzetu watuombee ili tupate neema ya uongofu tunaohitaji katika maisha yetu. Sasa tukaone vizuizi katika kuelekea uongofu. Uongofu ni dhana kuu katika teolojia ya Kikristo inayohusisha na mabadiliko ya ndani ya mtu kutokana na maisha ya dhambi kwenda katika maisha mapya yaliyojaa imani na utukufu wa Mungu. Hivyo tunapoona vizuizi katika kuelekea wokovu, tuangalie kizuizi cha kwanza: kiburi na kujitenga kupita kiasi. Kiburi ni moja ya vikwazo vikuu vinavyomzuia mtu kuona hitaji la Mungu. Kiburi humfanya mtu ajione kuwa anaweza kujiongoza au kutatua matatizo ya kiroho kwa nguvu zake mwenyewe. Kwa mujibu wa Mtakatifu Agustino wa Hippo, kiburi ni mzizi wa dhambi zote na ndicho kilichosababisha kuanguka kwa Shetani. Mtu anapojitegemea kupita kiasi, anakosa Kuona haja ya wokovu na hivyo kukosa kuongoka. Kizuizi cha pili ni utumwa wa dhambi na tamaa za kimwili. Dhambi hufanya kazi kama gereza la kiroho. Tukirejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya 16 hadi 23. Inaweka wazi kuwa mtu huwa mtumwa wa yule anayemtii, na ikiwa anaitii dhambi basi ni mtumwa wa uharibifu. Watu wengi hushindwa kuachana na tabia kama uasherati, ulevi, chuki au ufisadi kwa sababu tayari wamefungwa na dhambi hizo. Kwa mujibu wa teolojia ya Mtakatifu Paulo, mtu hawezi kushinda dhambi kwa nguvu zake mwenyewe, bali kupitia kazi ya Kristo na msaada wa Roho Mtakatifu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 13. Kizuizi cha tatu ni ugumu wa moyo na uasi wa ndani. Tukirejea waraka kwa Waebrania sura ya 3 aya ya 14 inasema, na nukuu, leo kama mkisikiza sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Ugumu wa moyo ni hali ya kupinga sauti ya Mungu kwa makusudi. Mfano wa Farao katika kitabu cha Kutoka sura ya 7 aya 13 unaonyesha jinsi moyo mgumu unavyoweza kuzuia toba. Teolojia ya neema inaeleza kwamba ingawa Mungu huwavuta watu kwake, tukirejea Injili ya Yohane sura ya 6 aya 44, mwanadamu anapaswa kushirikiana na neema hiyo kwa njia ya utii na toba. Kizuizi cha nne ni hofu ya kukataliwa na shinikizo la kijamii. Watu wengi huzuia uongofu kwa sababu ya kuogopa kukataliwa na jamii, familia na marafiki. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya 42 hadi 43. Inaonyesha kuwa baadhi ya viongozi wa Kiyahudi waliamini lakini hawakumkiri Kristo kwa hofu ya kutengana na sinagogi. Katika muktadha wa Kiafrika, mtu anayebadili dini au mtazamo wa kiroho anaweza kutengwa na jamii, jambo ambalo huwafanya wengi kusita kuongoka. Kwa mujibu wa utambuzi huu wa mtu unajengwa ndani ya muktadha wa kijamii na mabadiliko ya imani huweza kutafsiriwa kama usaliti. Kizuizi cha tano ni kutokujua ukweli wa kiinjili. Ukosefu wa maarifa sahihi ya neno la Mungu ni kizuizi kingine. Tukisoma katika kitabu cha Hosea sura ya 4 aya 6 inasema, na nukuu, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Pia waraka kwa Warumi sura ya 10 aya 14 pia inasisitiza kuwa haiwezekani kuamini pasipo kusikia. Katika jamii nyingi watu hawafikirii uongofu kwa sababu hawajui au hawafundishwi kwa njia sahihi au wamefundishwa mafundisho potofu. Teolojia ya umisionari inaweka mkazo juu ya wajibu wa kanisa kufundisha neno kwa uaminifu ili kupambana na ujinga wa kiroho. Kizuizi cha sita ni hofu ya gharama za mabadiliko ya maisha. Yesu anasema katika Injili ya Luka sura ya 14 aya 27 hadi 33 kuwa yeyote anayetaka kumfuata lazima aache yote. Hii ni changamoto kwa watu waliokomaa katika maisha ya kidunia na waliopata mafanikio kwa njia zisizo za haki. Mfano wa kijana tajiri, tukirejea Injili ya Yohane sura ya 19 aya 21 hadi 22, unaonyesha jinsi mali au mafanikio ya kidunia yanavyoweza kuwa kikwazo cha kumfuata Kristo. Kwa mujibu wa Bonhoeffer, neema si rahisi, ni mwito wa kuacha yote na kufuata Kristo hadi msalabani. Pia kizuizi cha saba ni vizuizi vya kifalsafa na utaalamu wa kisiasa. Katika dunia ya kisasa, mitazamo ya kifalsafa kama vile ubebari wa kiakili, ujamaa wa kisekulari na relativism umefanya watu wengi kutilia shaka ukweli wa kiroho. Watu huona imani ni jambo lisilo la kisayansi au la kihisia pekee. Hali hii huzuia uongofu kwa mtu Kutegemea mantiki zaidi ya kidini. Kizuizi cha nane ni majeraha ya kiroho na uvivu wa moyo. Baadhi ya watu hushindwa kuelekea uongofu kutokana na majeraha ya kiroho yaliyotokana na tabia za viongozi wa kidini au jamii za waamini. Matusi, unafiki au unyonyaji katika makanisa na dini fulani hufanya watu wakose imani kabisa. Hii linahusiana na kile kinachoelezwa na Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili kama tabia za waamini zinazokinzana na mafundisho ya Kristo. Pia watu wengi huangukia uvivu wa moyo, yaani kukosa juhudi ya kutafuta ukweli na kubadilika. Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, sasa nakwenda kuhitimisha mada yetu hii ambayo tulisikiza tokea mwanzo, uongofu katika maandiko matakatifu. Dhana ya uongofu katika maandiko matakatifu ina nafasi ya msingi katika maisha ya Mkristo na teolojia ya uongofu. Uongofu umebainisha kuwa si tukio la nje tu, bali ni mchakato wa ndani wa mabadiliko ya moyo na nia ya mwanadamu kuelekea katika maisha mapya yanayoakisi utakatifu wa Mungu. Katika maandiko, uongofu unaambatana na toba ya kweli, imani ya dhati kwa Yesu Kristo na utayari wa kutembea katika njia ya haki kwa msaada wa neema ya Mungu. Sasa nipende kukutakia wewe mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya YouTube usikilizaji wa vipindi vingine vinavyofuata. Asante kwa kuwa nami na kushirikiana nami katika kufanya tafakari fupi ya mada hii ya uongofu katika maandiko matakatifu. Sasa tukapate kumalizia kipindi chetu kwa sala. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria kikao cha hekima, utuombee. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mama Maria, mama wa wote.